Mzozo kati ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru umezidi kutokota, gavana huyo akijitokeza kuwakashifu madiwani hao kuhusu pesa za wadi. Gavana huyo anayehudumu kwa mara ya kwanza akisema wawakilishi wadi hao wanapania kumlaghai kuwapatia fedha za wadi bila kufuata sheria. Mzozo huo unakujia baada ya madiwani wa Meru kusemekana kupanga njama ya kumtimua gavana kwa madai ya kuwakosea heshima.
Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya ward fund, mumeniruka. Sasa kwa sababu sitaki muniruke tena, naomba mukifika tena kujeni na something that I can also present before people.
Wabunge kutoka kaunti hiyo wakilazimika kuitisha kikao cha dharura kupendekeza mbinu ya kusuluhisha uhasama baina ya gavana na madiwani.
Tunaomba kabisa gavana wetu, tunakupenda, tafadhali tuungane tukiwa viongozi wote pamoja, sababu ukifanya kazi peke yako na mimi peke yangu, mwingine peke yake, hatutaenda mbali.
Mzozo kati ya Kawira na madiwani ulianza Oktoba. Mzozo kati ya Kawira na madiwani ulianza Oktoba 19 baada ya wawakilishi wadi kususia kikao cha hotuba ya gavana katika bunge la kaunti ya Meru.
Nikipatiana kienyeji kama vile mnavyotaka, then I will be the person answerable to every management of our resources. What I appeal to our MCAs, as your governor, my doors are wide open.
Utawala wa Kawira umejawa na sintofahamu baada ya kumteua bwanake kusimamia masuala ya vijana katika kaunti, madiwani wakipinga hatua hiyo.
Acha tu wakae tu chini waongee na wajadiliane, ndio sasa wakuja tufanyie kazi, sababu wasipofanya hivyo sisi Wameru ndio tutaumia.
Waungane na MCA wakae chini waongee, wamalize hii vita juu inadhili kila mtu.
Pia inadaiwa kuwa tume ya kupambana na ufisadi EACC inamchunguza gavana kuhusu masuala ya kuajiri familia yake katika kaunti kinyume na sheria. Giverson Maina, K24, Nairobi.